Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Bwana. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Upo na mimi tena mtumishi Peter. Leo ninaomba tuweze kuzungumzia mada inayosema ni kitu gani utakachokikuta utakapoingia kwenye ndoa yako. Wengi wanapokuwa katika uchumba huona maisha mazuri mbele yao, kwa maana ya kwamba katika uchumba anapokuwa na mwenzie huona kwamba kuna faraja huko mbele anakoenda, na yote hayo inasababishwa na vile wanavyoishi katika kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho watu hufarijiana. Ndio maana utakuta watu hupelekeana zawadi mbalimbali, kila wakati kutafutana, kila wakati kuongea, kila wakati kufarijiana, kutoana sehemu, kupelekana sehemu kwa ajili ya faraja fulani, furaha fulani. Kila wakati utawakuta wapo karibu, hata katika ushauri wanakuwa wapo karibu. Na hivyo hivyo mtu hufikiria kwamba hali hiyo hata wakiwa pamoja, wakianza kuishi pamoja, itaendelea hivyo, bila kukumbuka ya kwamba anakoenda ni maisha mengine. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, maisha unayoyaishi katika uchumba sio maisha utakayokuta katika ndoa. Ni vitu viwili tofauti, na watu wengi hawajui jambo kama hilo. Na ndio maana vijana wa sasa wengi wanakimbilia sana kuoa au kuolewa, kwa maana ya kwamba najua kule kuna faraja kuliko ndani ya uchumba. Katika uchumba, muogope mtu sana anayependa kupa vizawadi. Muogope mtu ambaye anaficha hali yake halisi. Muogope mtu ambaye anaficha tabia yake kabisa halisi. Mtu mwema ni yule ambaye yuko wazi kila wakati, yuko wazi kuweka mambo yake wazi. Ila mbaya ni yule anayeficha, kwa maana ya kwamba watu wengi wanatumia vitu kuweza kutengeneza upendo wao katika uchumba. Anatumia mbinu nyingi kurekebisha, kujiweka sawa, kujisafisha katika uchumba. Na pale ambapo anaingia katika ndoa sasa inakuwa tofauti, kwa maana anajua tayari ameshakumiliki. Ni ya nini kukupa tena zawadi ya gari? Ni ya nini kukuletea keki? Ni ya nini kukununulia nguo? Anajua wewe ni wake. Kwa hiyo anaridhika na hali kama hiyo na anakaa na wewe. Ndipo na wewe unapoona kwamba mbona siletewi tena hivi, mbona sitafuti kwenye simu tena, mbona siandikiwi message. Unakuta akili ya mtu inahama. Ubaya zaidi, shetani naye akimpa upenyo wa kuweza kupata message sehemu nyingine, ndipo unakuta ndoa yako inakuwa imeingiliwa. Ndugu yangu mpendwa, ninakuomba tena nakusihi katika uchumba wako kuwa mwazi, weka kila kitu wazi. Jitahidi hata mwenzio naye awe wazi, mweke katika mazingira ambayo naye atakuwa wazi, ili msije mkakumbwa na jambo ambalo linaweza likawa baya ndani ya maisha yenu kwa baadaye. Ni vema sana na inapendeza sana Mungu watu wanapokuwa katika uchumba wakawa pamoja mpaka pale ambapo wataingia katika ndoa, wakawa katika amani ya Kristo. Naomba nikusomee andiko moja fupi hapa ambayo ninaamini kwamba inaweza kukusaidia katika maisha yako ya uchumba hadi ndoa. Ninasoma katika kitabu cha Wakolosai 3 na mstari wa 12 ambao unasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, hivyo na ninyi. Mstari wa 14 unasema, zaidi ya hayo yote vikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. 15 unasema, na imani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika miili yenu. Yaani ukisoma sana vizuri, kaandikwa kafupi, kanatufundisha zaidi kuwa na uvumilivu, kanatufundisha zaidi kuwa watu wenye kusamehe. Jambo kubwa ambalo linaweza likakufanya wewe uweze kushinda katika uchumba wako hadi ndoa yako ni msamaha tu. Ninaomba kwa siku ya leo niishie hapo, nitaendelea tena na mada hii tuweze kufundishana jinsi gani unaweza ukashinda uchumba wako, unaweza ukashinda ndoa yako. Amina. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia na kushare kwa watu wengine ili tuendelee kupata mafundisho haya.